And sisters, it's weekend man. Karibu sana kwenye Live Africa Media. Itakuwa poa sana kama utaamua kututonya siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment, subscribe after check mambo yanakaaje kaaje. My name is Wens DMA. Lakini siku leo kama nilivyokuambia ni siku ambayo tutakuwa na the biggest exclusive interview kutoka kwa NkuhunguMusic. Ama ni aje? E bana, inakuwaje mazee?
Yeah. Kama kawa, kama kawa.
Kama kaa eh? Yes, kwa utambulisho kidogo tu wazee. Yes.
Kwa majina naitwa Breezy Kinyangoroka au Breezy, unaweza ukaniita Beyond Icon, Nkuhungu Kids, whatever utakavyopenda, au unaweza ukaniita Best Male Artist 2018 19 according to Nyambago Awards.
Yeah baba. Oye. Yeah. Eh, noma. Sure bro. Hey bro.
Bwana, mi wananiita Nembo Mtata.
Nembo Mtata.
Ya.
Yes, karibu sana mzee.
Ah, shukrani mkuu.
Mwingine ampokee mwenzake hapo. Kidogo tu.
Bwana, kwa jina wananiita B-Boy, the Badman Killer, all the way from NkuhunguMusic, represent on the top, all the way from Dodoma Hala.
Sure, sure. Aha. Bra.
Yo yo, I go by the name Rick Life, Rick Rap, NkuhunguMusic, Street Band, tupo hapa leo.
Okay, asanteni sana wazee. Karibuni sana kwenye ofisi za Live Africa Media. Lakini Juni 22 kuna posti moja ambayo ilikuwa ikisambaa sana mitandaoni na posti hiyo ilikuwa imeambatana na maneno yafuatayo: Save date Juni 27 Nkuhungu Music Street Brand.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ilikuwa imekaaje wazee?
Juni 27 ilikuwa ndo siku sahihi au ndo ilikuwa ndo tarehe ambayo NkuhunguMusic imezaliwa, kwa maana ya kwamba leo, jana, majuzi kote bado tunaendelea kusherehekea birthday.
Oh yeah? Oh, sure.
So unajua birthday huwa ni siku 40, kwa hiyo bado tunaendelea kusherehekea birthday ya NkuhunguMusic, na ndio maana tunaendelea kufanya media tour na tunawashukuru Live Africa Media kwa kutukutanisha na mitaa.
Ah, okay. Ah.
Sasa hizi tunazungumza na mitaa. Kwa hiyo kikubwa kilikuwa Juni 27 ilikuwa ni birthday ambayo kazaliwa NkuhunguMusic, ambayo NkuhunguMusic ndani ndio imewazaa sasa vijana ambao kuna Lick Life tuko naye hapa, kuna B-Boy Busy, kuna Official Faster ambaye kwa sasa hayupo, na kuna mameneja watatu ambaye yuko Nembo Mtata, yuko Ramarida, yuko na CEO Thomas na mimi mwenyewe Breezy, lakini mimi siko NkuhunguMusic.
Oh yeah. Oh, sure. Aha. Oh, sure.
Mimi niko Beyond Entertainment, lakini mimi ni founder wa NkuhunguMusic.
Okay. Oh, sure.
Yeah.
Aha, labda mna muda gani hii happy birthday mnaishirikia kwa muda gani labda? Mnatimiza miaka, mwaka ama ndo kazaliwa?
Yaani ndo kazaliwa. Yaani ndo mpya kazaliwa.
Ndo mpya?
Yaani ana miezi sio ana siku ya tatu leo. Yeah.
Ah, sasa mbona ni unyama hivyo mzee? Umekuja kwa kasi kinoma kwa sababu ile posti ambayo nilikuwa nimeiangalia ni unyama kinoma kwa sababu nilivyopita kwenye page ile ya Instagram nimeona watu wameposti posti na nini, status za watu ukawa ni unyama se.
Yeah. Kweli.
Ehe, na ili swali linakwenda kwa meneja.
Yeah.
Meneja Mtata.
Ndio.
Ehe. Hivi ni vigezo vipi ambavyo unakuwa unavitumia kumsaini msanii wako kwenye hiyo lebo ya NkuhunguMusic mzee?
Ah,
Yeah, sure.
vigezo vipo.
Yeah, sure.
Na kigezo kikubwa sana tunasikiliza kazi zake, tunataka kazi nzuri. Yeah.
Ehe, labda anaweza akawa wa hip hop au wote au nyie mnakuwa mna classify mtu labda ni R&B au hip hop, hiyo imekaaje mzee?
Mziki wowote.
Muziki wote.
Yeah, mziki wowote.
Ah, no mase.
Eh.
Ehe, na inafahamika kuwa waanzilishi wengi wa lebo huwa inakuwa ni vigumu sana kuwasaini baadhi, lakini ni baadhi ya lebo inakuwa ni vigumu sana kusaini watoto wa kike, umeona, kwenye lebo zao. Sasa hii imekaaje kwa NkuhunguMusic?
Yaani kwa kiukweli kwa sisi hapa NkuhunguMusic sio mara ya kwanza nakutana nayo hili swali.
Nice. Okay.
Kabla hata ya 27 Juni, maana yake kwamba NkuhunguMusic kuzaliwa, tushakutana na haya maswali na tushakutana na request za watoto wa kike wakihitaji kuingia NkuhunguMusic.
Ah, sure.
Kwa sasa hivi hatujajipanga.
Hamjajipanga.
Umeona? Yaani tusiwe waongo, hatujajipanga kuwa na msanii wa kike. Umeona, kwa sababu hawa tulionao kwa sasa, hizi chafu tatu, Lick Life, B-Boy na Faster, wanatosha kwanza kuanza kuisimamisha safari.
Ah, sure. Ah, sure. Ni unyama mzee.
Yeah.
Ah, hatari hatari mzee.
Hatari.
Ehe, swali lije kwa Breezy.
Yeah.
Breezy ni moja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana.
Yeah.
Nikimwongelea Breezy pia naweza nikamwongelea Lick Life, umeona?
Yeah.
Na mwenzake hapo ni unyama, lakini swali linakuja kwa Breezy.
B-Boy. Yeah. Yeah.
Breezy moja kati ya wasanii ambao ninawaangalia pia kwa jicho la tatu, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Nashukuru, nashukuru.
Sasa
Nashukuru sana.
sijaona ile collaboration kwa wasanii wakubwa.
Yeah.
Kwako umejipanga vipi kwa mwaka huu 2019 mzee?
Hili swali nafikiri niliwahi kulijibu sehemu fulani, ila pia nitalijibu na hapa kwamba niliwahi kusema mimi bado nahitaji, yani bado nahitaji watu wanifahamu, bado nahitaji kutengeneza my profile.
Alright. Yeah, sure.
Naelewa. Sasa hivi nikikurupuka tu from nowhere nikasema sasa nahitaji huyu, nahitaji huyu, nahitaji huyu, baadaye wakiniacha kutakuwa hamna maana. Umeona? Kuna msanii niliwahi kumquote nikiwa pili, alishawahi kusema kwamba msanii mchanga au underground kabisa ambaye yuko chini, akili yake anawaza kwamba leo nikitaka kutoka nifanye collab na msanii mwingine, unaelewa, ili niweze kupata platform, unaelewa.
Yeah, sure. Yeah, sure. Ni kweli. Yes.
Leo, kesho na kesho kutwa yule msanii mwingine anakufikisha somewhere, akikuacha,
What's going on?
umeona? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo manake ni vyema sana msanii ukajitengeneza kwanza mwenyewe, ukawa na uhakika, ili hata kesho na kesho kutwa ukimwambia msanii fulani nataka tufanye kitu fulani, ni rahisi.
Yeah, sure.
Mimi kwa muda ambao nimejitengeneza mpaka sasa hivi, saa hizi na uwezo wa kusema bwana fulani tufanye kitu fulani, fulani tufanye kitu fulani, lakini mimi binafsi bado sijaridhika, yani bado sina profile ile ya kusema sasa nahitaji fulani tufanye kitu, unaelewa.
Yeah, sure.
Sana sana tutafanya kitu wengi wataona kaenda kwa fulani kwa ajili ya kupata kitu fulani, umeona. Mfano wenzetu Marekani, ukienda kule msanii ukiwa hauna album sio msanii mkubwa, yani kule sijui makorabo sijui nini nini nini, sio vitu vikubwa.
Yeah, sure.
Unatakiwa uwe na album, yani uwe na profile yako kama msanii. Kwa hiyo bado natengeneza profile yangu.
Sure.
Yeah.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Unahisi ni kwa nini baadhi ya upcoming artist wanashindwa kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine, na wengi wao wanakuwa wanaishia katikati ya mchezo au katikati ya game? Hii imekaaje?
Kutokuwa na plani, yani kutokuwa na plani kwamba mimi hapa kwa sababu namuona fulani anaimba nataka kuimba.
Kutokuwa na plan.
Umeona, yani sijui kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 natakiwa ni hesabu nini. Mfano mimi na wasanii wangu wa NkuhunguMusic waga nawaambia kabisa, sasa hivi tumezaa, au sio?
Yeah, sure.
Huyu mtoto kazaliwa NkuhunguMusic.
Yeah, sure.
Plani za mwaka mzima ni hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo fanya unayoyaweza yote, lakini jua kuna hiki na hiki unatakiwa ukitimize. Unaelewa? Kwa hiyo wewe zunguka, fanyaje, fanyaje, sisi tunahitaji kitu fulani kikae sawa.
Sure.
Kwa hiyo maana yake kwamba ili uweze kufaulu lazima uwe na plan. Yaani wewe huwezi tu kuanza hivi ukasema mimi nataka kuwa director, au sio? Au mimi nataka kuwa mtangazaji. Umeona?
Yeah, sure.
Unatangaza sehemu fulani, utakaa sehemu hiyo miaka 10, unaelewa?
Yeah.
Au wewe unaimba, basi utaimba, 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 utaimba. Ukiona mambo magumu lazima utaacha, kwa sababu hupati hela, hupati chochote, na kwa sababu huna plan. Yeah.
Ah, sure. Sasa mmejipanga vipi sasa kuwa maintain au wasanii ni wawili au watatu, kuwa maintain kwenye game hii hapa niendelee kusettle miaka na miaka?
Watatu. Yeah. Malengo ndo kila kitu. Tunarudi pale pale kwenye plan. Malengo ndo kila kitu.
Ah, sure.
Hatuwezi, yani sisi tutakachokifanya tutasimamia lengo tukiwa tunaendelea kubadilisha mikakati ya kuifikia lengo, lakini sio kubadilisha malengo, au sio?
Ah. Yeah, sure. Ah.
Kwa maana yake kikubwa ni malengo. Sasa hivi tumeshaanza local, tuna media tour mikoa mitatu, tuna Dodoma, tuna Iringa, tuna Morogoro. Sasa hivi tumeshaanza Dodoma, nafikiri mpaka Juni 6 tutakuwa tumemaliza Dodoma. Baada hapo tutaingia zetu Iringa, tukitoka Iringa Mungu akisaidia Morogoro. Kwa maana yake hiyo mikoa mitatu tutakuwa tumeshaua local, unaelewa?
Local, sure.
Ya, kwa maana yake na uhakika kutoka tu hapa Live Africa Media, B-Boy, Lick Life na wasanii wangu wote wa NkuhunguMusic na mameneja tayari watakuwa wakubwa, unaelewa, ndani ya mkoa.
Yes. Sure.
Tukirudi raundi ya pili tena watakuwa wakubwa zaidi, tukirudi tena watakuwa wakubwa zaidi.
Ni unyama tu mzee.
Baada ya hapo, yes, baada ya hapo tunaanza kutafuta national sasa.
Ah. Ah, ni kweli mzee.
Unaelewa, tunaanza kutafuta countrywide na wao wapenye, unaelewa?
Ah, sure.
Yeah.
Sasa mimi naombea kila la heri kwa sababu ni hatua, au si?
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Ni hatua sana kwa sababu hapa Dodoma kuna skendo ambazo zinakuwa zinaongeleka sana.
Yeah.
Eti vijana wa Dodoma wakishajiingiza katika muziki inakuwa ni ngumu sana kupenya mzee kwenye soko la industry ya
Yeah. La national.
national. Sasa hii na yeah, sure.
Sio tu Dodoma, hata mikoa mingine tunaona,
Yeah.
ukitoa Mwanza na Arusha, umeona?
Ah, yes.
Yaani Inabidi tu tukubali Tanzania mziki uko kwa season. Yaani kuna kipindi kuna mkoa unakuja, kuna kipindi mkoa mwingine unakuja, kuna kipindi ilikuwa Morogoro, wote tunakumbuka.
Yeah.
Kina Bele9, kina Samil, wote ilikuwa Morogoro. Kuna kipindi ikahama ikaenda Mwanza, kina Baraka imeenda, ilihama.
Yeah.
Kuna kipindi ilikuwa Arusha, Weusi na wasanii wengine wote walikuwa huko. Umeona?
Yeah, sure.
Vivyo hivyo itahama. Yaani kikubwa tu msanii mwenzangu yoyote ambaye unaniangalia sasa hivi, uwe chini, uwe juu, uwe katikati, alimradi tu unatokea Dodoma, kazia hapo hapo mwanangu. Yeah.
Akazi si eh?
Hapo hapo, yani kazia hapo hapo, kwa sababu ili duara la mikoa linazunguka, kuna siku utadondokea Dodoma afu itakuwa zamu yako.
Itakuwa zamu yako mzee.
Yeah.
Ah, noma sana mzee. Sasa mliniambia kuwa kuna msanii ambaye leo mtamuintroduce kwenye lebo yenu ya NkuhunguMusic, si eh?
Yeah. Yeah.
So it's your time, eh?
Meneja nafikiri muda wake meneja
Yes, meneja.
Oi, oi.
Tata.
amtambulishe msanii wake.
Ndio.
Karibu sana mzee.
Bwana, asante, nashukuru sana. Yeah.
Umetisha na unyama na huo udredi mzee da.
Au sio?
Hatari hatari mzee.
Ya, wananiita meneja Mnyamwezi.
Hatari sana. Unajua nilivyokuona tu. Nikasema oya huyu country au nani?
Ndio.
Umeona umetisha sana mzee. Karibu sana kwenye mic.
Haina noma, haina noma.
Let's go now, man.
Bana, huyu msanii wetu, nasema msanii mpya kwa sababu katika tunazungukaga NkuhunguMusic, yeye anakuaga bado yuko chimbo.
Yeah. Ah.
Yeah, anakuaga yuko chimbo, lakini sasa hivi naye kashatoa kazi yake.
Yeah, sure.
Yeah, sasa hivi sasa ni rasmi. Yuko rasmi.
Yaani kwa kifupi huyu msanii ambaye kaibikili NkuhunguMusic.
Yeah. Yeah.
Yeah, kaibikili.
Tunaweza tukasema hivyo. Yaani tuseme kama kakata utepe. Yaani huyu ndo msanii ambaye
Ah.
Fungua yani.
yaani yeye imezaliwa Juni 27, imezaliwa na ngoma yake.
Yeah. Ah, hatari hatari mzee.
Yeah. Kwa hiyo yeye kawafungulia milango na wengine ambao wako NkuhunguMusic.
Yeah.
Yeah.
Ah, hatari sana mzee.
Bwana B-boy.
Mkaribisheni mzee. Big boy.
Mr. Walu Walu.
Aha.
Kwa jina naitwa B-Boy, the Badman Killer. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, natokea Iringa ambako makazi yapo, ila nimekuwa signed under NkuhunguMusic Label all the way from Dodoma, na ningependa sana kutoa shukrani na pongezi zangu nyingi sana kwa NkuhunguMusic.
Eh. Yeah, sure.
Yes, kama hapa tulipofika watatu wote, na pia ningependa kutoa ningesema pongezi kwa Live Africa Media all the way from Dodoma kwa
Yeah, sure.
Yeah.
kunipa mashavu haya na sisi kuwepo hapa.
Ni unyama tu mzee.
Tunashukuru kwa hilo. Yeah.
Yeah.
So unajisikiaje labda kusainiwa kwenye lebo hii ya NkuhunguMusic?
Kwa
Ah, sure.
upande wangu nasikia furaha sana sana, sio kidogo, kwa sababu kitu kinachoitwa support ni kitu kikubwa ambacho kinatafutwa na wengi sana, ila ukikipata inakuwa ni issue.
Sana.
Kwa hiyo once wanapotokea watu kukusupport, inabidi uonyeshe nia ya kufanya kitu kinachotakiwa.
Ah, sure.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana na hii timu hapa ilikonifikisha tu, mimi nashukuru sana kwa sababu najua huu hapa ni mwanzo, ila at the end of the day tutafika mbali sana sana, sio kidogo.
Ah, ni kweli. Ah, for sure.
Yani kwa kifupi naweza kusema kwamba wanaoona chuki na jau ni mitama ya shingo tu. This time tunaenda kukata mizizi yote. Tumeanza Dodoma, tutafuata Iringa, then tutafuata Morogoro. Hii itakuwa ni kifupi, ila kadri siku zinavyozidi kwenda, tutazidi kuendeleza.
Noma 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 mzee. Hatari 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 hatari.
Tunawasha data, tunawasha data.
Yeah, tunawasha data mikoa yote iliyopo.
Bora.
Yeah, tunawasha data hivyo yani.
Tunawasha data mzee. Hiyo ni tochi tayari ishamulika au sio?
Yo, kabisa kabisa kabisa.
Sasa una matarajio gani?
Mimi matarajio yangu mimi hapa kwanza niwe mkubwa zaidi hapa nilipo.
Matarajio yako yakoje mzee? Ah, for sure mzee.
Ila siwezi kufika hapa kubwa kabla sijaanzia padogo. Lazima nianze padogo. Kila msanii huwa na malengo yake.
Ah, sure.
Kuna msanii ambaye ana malengo ya kufika international hata kabla hajaanza chini, kutokana na uongozi ambao nimeupata.
Ah, ni kweli.
Ila mimi uongozi ambao nimeupata, nachoshukuru ni kwamba tumeanzia chini tunapanda juu. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kufika pakubwa. Na
Washikaji wenyewe kwanza Wanyamwezi.
kwa hiyo huwezi kufika pakubwa kama hauna malengo. Malengo ni kila kitu.
Sure.
Yeah, it's everything kuwa na malengo. Na kitu kingine ni kwamba ili uweze kufika mbali kwa msanii, kitu kinachohitajika ni kazi za kutosha. Lazima uwe na kazi nyingi.
Kazi za Ah, sure.
Yes. Ina maana kama ukiwa na kazi za kutosha, kazi nyingi, basi utafika panapotakiwa, na sio kazi tu, ila kazi nzuri na kazi ambazo zitagusa mashabiki na kazi kwa kila mmoja.
Mimi naelewa mzee.
Yes, hivyo yani.
Nakubali sana mzee. Sasa ungetupa unyama kidogo tu. Uone mistari miwili mitatu na nini afu tuone na ukaaje.
Yo.
Let's go bro.
Kwanza nisingeweza kwenda mbali sana, ila mimi unyama wangu naufanya kwenye ngoma ambayo naenda kuitambulisha leo.
Ah, sure. Sasa before kuanza kuintroduce hapo ngoma, naomba unipe tu mistari midogo tu ambayo ulipita nao kwenye hapo ngoma yako.
Yeah, ila mistari. Yeah.
Let's go now bro.
Jozi tamu vile nikiwa na wewe. Furaha tele napokuwa nawe.
Hey, kwa shape sura mwendo na mikatu, haki Mungu kwako nimesetu, beauty color lips kama beto, sweet angel mwenye ladha chocolate, you got me, kwako nimenasa you run me, kwa vionjo vyako you kill me, wendo sweet baby you own me. Kwani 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 kitu gani? Niweka kwenye chupa niwe kifungoni, nifiche kwenye ubavu linda kama mboni, ya chini ya kapeti ya wasila ndani. Hey. Kanichanganya kichwa walu walu, moyo wayu wayu, moyo wayu wayu, moyo wayu wayu, kama mbai wayu, kanichanganya lalu lalu, moyo wayu wayu, moyo wayu wayu, moyo wayu wayu,
We! Hatari, hatari, hatari. Shukrani sana mazee. Nakubali. Shukrani sana. Hatari,
Noma sana.
Ase mmetisha kinoma.
yo.
Kweli ndio NkuhunguMusic Street
Hatari. Yeah.
Yeah, yo yo.
Gangster. Ready now, man?
Yes, they let you know, yeah.
Hatari, hatari, mmetisha kinoma ase.
Kabisa kabisa.
Kwanza huyo msanii wenu ase. Hatari, hatari.
Yes, balaa nyingi sana, balaa nyingi sana.
Aya, kweli mapinduzi yameanza.
Yes, yo.
Udata udatani mzee.
Kabisa kabisa. Yeah.
Hatari kinoma noma mzee.
Kabisa kabisa.
Labda ni time sasa ya kuintroduce hiyo ngoma yako mzee.
Kwa sababu nimeshaongea mengi sana, ila kwenye kuintroduce dakika ambazo zimebaki ningependa kumkaribisha manager aweze kusema yake kidogo na brother Breeze Official aweze kusema yake kidogo.
Sure. Manager. Oh.
Kabla ya kwenda mbali hivi kutambulisha nyimbo,
Yeah.
Sure.
yupo hapa msanii mwingine ambaye anaitwa Lick Life. Naye pia ni wa Nkungu Music.
Lick Life nitapiga naye story. Ah, okay. Basi haina noma.
Angesalimia ili wote tukawa tumebless nyimbo kutoka NkuhunguMusic tukaikabidhisha kwenye mitaa ambayo sasa hivi inatuangalia.
Sure. Aha. Lick Life in the house.
Yeah. Eh bwana, naomba nisimame kidogo, sio?
Time yako hii hapo bablai. Baba.
Eh bwana,
Kwanza umetisha mzee before hiyo.
nakubali, nakubali. Ipo hivi wanangu, mashabiki zote wanatuangalia, wanaotusikiliza.
Niambie. Yeah, sure. Yeah. Yes.
Ngoma inaitwa Waluwalu, amefanya ndugu yetu
Yeah.
Big Y.
B-Boy Biz.
Yes.
Mimi napenda kumuita B-Boy Biz, japokuwa watu wanapenda kufupisha B-Boy.
Yeah.
Mnyama kweli, Mnyamwezi kama mnavyomuona. Mkungu wote, NkuhunguMusic wote wanyama.
Mnyama mnyama mkali.
Hatari.
Kwa maunyama zaidi, naomba tuibless ngoma, mashabiki zetu waipokee, waendelee kusupport kama walivyotupokea.
Hatari mzee.
Mapokezi ambayo tumeyapata tukatarajia kabisa.
Au sio?
Imetupa nguvu pia. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru Live Africa Media kwa kutupa nafasi hapa, maana tusingeweza kukutana na ndugu zetu.
Yes, sure. Yeah. Ah.
Wengine wanatusikia tu hapo hatujui.
Ah, yui mzee.
Yeah.
B-Boy ndio huyu hapa, Breeze ndio huyu hapa, Nembo Mtata ndio huyu hapa. Ndugu yetu mwingine anaitwa Fasta leo hajatokea.
Lick Life.
Life, Lick Life.
Brother from another mother.
Yeah.
Hatari mzee.
Hatari.
Sasa swali inakuja kwa Breezy, sijui meneja. Hii ngoma hata Breezy pia unaweza ukanijibu pia.
Yeah.
Hii ngoma labda mmefanya kwa producer nani?
Nafikiri sasa ndo twende tukaibless sasa ndo tuitambulishe.
Okay, let's go now, man.
Nyimbo inaitwa Waluwalu, produced by Papa, Beyond Production.
Ah, sure. Yeah.
Na tunawaomba kamera ambayo inaonekana iko wapi hapa jamani? Hii hapa zote mbili.
Zote sawa mzee.
Tunawaomba wana Dodoma.
Ah, sure.
Tunawaomba wana Dodoma, wa Tanzania kwa ujumla. Safari ya mziki ngumu sana.
Ah, sure.
Umeona? Tunakaza, tunatafuta riziki.
Ah, sure.
Hatujaamua kukaba, hatujaamua kupita barabarani kupola, hatujaamua kujidunga, sijui tuseme tuwe wauza unga au tufanye biashara nyingine yote ambayo haramu.
Ah, ni kweli mzee.
Tumechagua mziki kwa sababu tunahisi ndo sehemu sahihi tunaweza kupata kipato na sisi tukagawana na familia zetu.
Yeah.
Kupitia mziki sisi tunaweza tukaishi na ndugu zetu wengi, kwa sababu mimi nina wadogo, nina wadogo, nina ndugu Bibwaya na ndugu Nembo, hivyo the same kwa Lick Life pia.
Sure. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunawaomba sana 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 sana, sio kidogo.
Ah, sure.
Nyimbo yetu hii hapa ya kwanza kabisa kutoka NkuhunguMusic, waipokee, waibless, tunawakabidhisha mikononi mwao, wao ndo waamue.
Nembo Mtata.
Oi, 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 oi.
Hatari. Hatari.
Shkopa mbaya.
Skopa baba.
Shkopa linakufa jitu. Eh bwana, hii ndo ngoma tunaomba Watanzania kwa ujumla, wana Dodoma wote wanaotupata kupitia Live Africa Media.
Ah, sure.
Ya, tunaomba support yao. Watu support, maana bila wao wananchi bwana, hamna jambo linalowezekana. Kwa hiyo tunawaombeni jamani, tunawaombeni. Mzigo ni hatari.
Hatari, hatari.
Hatari sana. Unaambiwa hatari lakini ni salama. Shkopa linakufa jitu, shkopa mbovu.
God.
Chozi tambile nikiwa na wewe. We, furaha tele napokuwa nawe.
Noma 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 noma.
Kwa shape, sura, mwendo na mikato.
We.
Haki ya Mungu kwako nimesetu. Beauty color lips kama betu. Sweet angel mwenye ladha chocolate.
We.
You got me. Kwako nimenasa, you run me. Kwa vionjo vyako you kill me. When the city baby you on me.
Got me.
Kwani kitu gani? Twende kwenye baba niwe kifungoni.
Noma noma noma.
Chini ya kapeti niwe kama mboni.
We.
Chini ya kapeti. We! Walu walu. Hey, kanichanganye kichwa walu walu. Yeye akiwa mbali moyo walu walu. We! Moyo wayu wayu, moyo wayu wayu. Kama wayu wayu. We! Kanivuruga mtima lalu lalu. Yeye akiwa mbali moyo wayu wayu. Hey! Moyo wayu wayu, moyo wayu wayu. Ulipo shida dada, nyuma umejazika bara. Unanipa wazimu kichaa, mazimu amenizika mama.
Noma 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 noma.
Nina moyo sio chombo.
Wow.
Safi safi.
Thanks for your time, man.
Oh yeah.
Pia thanks for your time wewe ambaye tayari umesha subscribe Live Africa Media, pia umesha subscribe Wanyama Wakali NkuhunguMusic kuendelea kupata ule unyama wote ambao unakuwa unaudropisha anytime, au sio?
Yeah.
Yes.
My name is Man himself Wens DMA. Shout zangu zote ziweze kwenda kwa director Ulaka nyuma ya kamera, Kevi ni unyama tu.
Kevin Mnyama. Yeah, Mnyama.
Tuna kill them.
Oh.